We need to help each other. These trainings tutazifanya, tuzifanye mpaka kila creator akuwe amejisimamia kivyake. Si mnaonaga watu wako na pesa online? Unashangaa wanatoa do wapi? Kwani mimi ndio si make pesa? These are the trainings that will help us make money online. We'll train, we'll move on and move. Nani hataki do hapa? Wacha nione mmoja mwenye hataki pesa ameamua, me and poverty are brothers. You see, we must work together to also help ourselves monetize talent. I know mnangoja hiyo topic sana, si ndio? Now there is AI. Unless uende peke yako ujisomee AI, hakuna kitu unajisaidia nayo. Lakini tukiwa pamoja, we can have somebody coming to train us about what? AI. And kidogo kidogo ushajua, usha get contact and we move on. We have other creators from, we want to unite all the creators in the country. We've already done Nairobi, we were unveiling the officials. Then we've gone to Kisumu, we are here in Mombasa. Next we are going to Eldoret, then we go to Meru, we go to Nakuru, we go to Marsabit, juu pia tunahitaji Wasomali walete pesa yao. So that is the reason why the association needs to exist. Do you think it's a good idea for us as creators to have a home? No, I'm asking you guys. Do you think it's a good idea for us to have a home? So, ambia mwenzako, let's be a member of the association. Exactly. And so now today, that is why we are here. We are just starting. Na bado. And we want also to say thanks to our friends and partners. That is the Embassy of China. They are here. Some friends of us from Embassy of China, they are here. Wacha niseme kwa Kiswahili ndio wasisikie sana. Tumeng'ang'ana nao bwana, tukiwa convince kitu vile itakuwa. Kwao ni noma. Content creation in China is a massive thing. Mc Jessy, wow, bro. Mimi ni fan wake. Can you imagine? Alafu ana do mpaka nikasikia wivu. Ushakutana na mtu ako na pesa mpaka unamuonea wivu baada ya umuadmire. Sema kia nani, I wish mimi ningezaliwa China. Lakini nikaona macho yangu, nikaona yao, nikasema, wacha nikae Kenya. Juu sidhani wao huona sana. Ama ndio sababu China wao succeed. Unajua ukitaka kuona kitu poa, what do you do? Si unafunga macho kidogo ndio uone. So I think hawa sasa wanashinda wamefunga macho kwa wanaona pale. Hawasikii. But you can imagine vile tuling'ang'ana na wao kwa meeting kwa convince, we usiwa translate hiyo joke. Kuna mtu ako hapo hivi wa Coast anawaambia ni shangwa taya ya macho kwa madogo. But you can imagine kwa meeting vile tuling'ang'ana na wao, si tunaongea kizungu na hawashiki sana, ndio waelewe the whole concept about what the content creators. Because of you guys, they help us to go around the country, we unite the creative economy, and then tuweze kusonga mbele. Do you know tukishaungana, Mombasa tuko na wetu, Kisumu hivyo hivyo, tukikutana juu nataka tukutane Nairobi before mwisho wa mwaka, tukutane wa Nairobi, wa Mombasa, wa Kisumu, wa wapi, unadhani tutakuwa wangapi? Kama hapa tuko wangapi hivi? Hao wamefika 100 na tukijaza mpaka pale 200, 200 Mombasa, 200 Nakuru, 200 county 47 times 200. Hao ni watu 10,000, si ndio? Tujaze Kasarani, hata tuite huyu rais mwenye tunasema ni one term, tumwambie kuja, tunataka waziri wetu, atakosa kutusikiza? Si atatusikiza? Tumwambie kwa sababu Kenya kuna Ministry of Youth, Sports and the Creative Economy. Pale kwa Creative Economy hakuna kitu, ni jina. Hatuna PS, hatuna secretary, hatuna board, hatuna council, hatuna Creative Economy Fund. Saa hii gava inapeana pesa, hata sisi kama content creators hatuwezi borrow tujinunulie cameras turudishe. Hawezi. Lakini tukiwa as an association, we can do all these things. We don't even need that government. We can form the structure, si wenyewe tuambie hivi ndivyo tunataka. Ama tuambie kaeni huko, msitukumbuke na tuendelee. Si tunaweza endelea bila wao? So tujipange as an association. So leo message mnaona ni kama iko clear. We start our discussion why we are here today, knowing why we are here today. Should we start our discussion today? So let me know kama you're excited About the Digital Content Creators Association today. Let me see by the show of hand how many know for sure we really need this house. Let me see. Let me see. Thank you so much. Ah, umesimama vizuri sana. Kumbe wewe utakuwa Secretary General. Tutawezana na Sifuna. Thank you. So now, MC, I would like us to go straight into the discussion. Now that we have set the agenda ahead, we go into the discussion, and then from there we'll be breaking for lunch. Of course, we'll have entertainment and we'll have other people that are going to talk to us. So make sure umetayarisha kalamu yako na karatasi. Leo ni siku ya kusoma, not just entertainment. We want to equip ourselves as content creators with knowledge about how we can better ourselves. And I want to assure you, this is not the first one. We are just beginning. And I pray to God that we'll be able to take this thing to the levels that other people will just be admiring us. You ready, MC?
Yes, how welcome.
Are you guys ready for the conference today? No, I can't hear you. I need enthusiastic people. Are you ready for the conference today? Yes. Thank you so much. So we need to begin now. MC, karibu. Usibore watu. Lazima tuchangamke.
Sawa.
I know our facilitator ni mnoma sana.
We have a security briefing. So hatuwezi anza bila security briefing. So please allow me to introduce Grace. Tumpigie makofi anapokuja. So she'll just brief us before we begin, then we start right away.
Thank you so much. Good morning. The security is our first priority to our guests. So for us, are the security in every corner of hotel. We do have policemen armed around the compound. Just when you see them, they are there to take care of you. You are allowed to walk around the beach.
No, we need to help each other. These trainings tutazifanya, tuzifanye mpaka kila creator akuwe amejisimamia kivyake. Si mnaonaga watu wako na pesa online? Unashangaa wanatoa do wapi? Kwani mimi ndio si make pesa? These are the trainings that will help us make money online. We'll train, we'll move on and move. Nani hataki do hapa? Wacha nione mmoja mwenye hataki pesa ameamua, me and poverty are brothers. You see, we must work together to also help ourselves monetize talent. I know mnangoja hiyo topic sana, si ndio? Now there is AI. Unless uende peke yako ujisomee AI, hakuna kitu unajisaidia nayo. Lakini tukiwa pamoja, we can have somebody coming to train us about what? AI. And kidogo kidogo ushajua, usha get contact, and we move on. We have other creators from, we want to unite all the creators in the country. We've already done Nairobi, we were unveiling the officials, then we've gone to Kisumu, we are here in Mombasa, next we are going to Eldoret, then we go to Meru, we go to Nakuru, we go to Marsabit, juu pia tunahitaji Wasomali walete pesa yao. So that is the reason why there.